Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi kutoka mikoa mbalimbali nchini wametoa hamasa kwa Watanzania kuwa na mwamko wa kupenda kufanya utalii wa ndani ili kujifunza mambo mbalimbali na kupata fursa ya kuona vivutio. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao waliofika katika kisiwa cha Saa Nane kilichopo jijini Mwanza wametoa hamasa kwa wengine kuwa na utamaduni wa kutembelea vivutio hivyo na sio kusubiri watalii wa nje, huku kaimu mfawidhi wa hifadhi ya taifa Saa Nane Bwana Nicholas Ndirolie akiwataka wananchi kuunga mkono juhudi za serikali.
Lakini pia hata kuwaona wanyama nikiwa karibu sana, badala ya kuwaona kwenye picha tu, kwenye TV, lakini nimeona mbashara kabisa. Kwa elimu hii niliyoipata, naenda kuitumia katika jamii kufundisha, lakini pia hata kuwavutia wengine kwamba nao wafike, kwa sababu gharama zake kwanza ni ndogo.
Nimejisikia vizuri kwamba nchi yetu imetupa pia promotion ya sisi wenyeji kwamba tunaona kwa gharama ndogo sana.
Tunajua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya kazi kubwa sana kwenye Royal Tour na tunaona impact kubwa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile alichokifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia kwa taarifa aliyokutupa jana mhifadhi mkuu anasema pia kuna wawekezaji wengi wamevutiwa. Kwa hiyo mwakani ataongozana hilo jopo la wawekezaji, watafika kwa ajili ya kuona namna gani utaratibu ukoje na kuanza huo uwekezaji.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wameiomba serikali iweze kumaliza changamoto ya miundombinu iliyoharibika kutokana na mvua inayosababisha wananchi kukwama kwenda kwenye shughuli zao za kujipatia kipato nyakati za asubuhi. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya wananchi wanaotumia barabara ya Magomeni kuelekea Kariakoo wamesema wanapata adha kubwa kutokana na daraja la Jangwani kujaa maji na kuzuia watu kupita, huku wakiiomba serikali kuangalia namna ya haraka ya kutatua tatizo hilo kwa sasa wakati wakisubiri suluhisho la kudumu.
Hali inafahamika ni hali ya muda mrefu. Sawa? Tunashangaa serikali yetu ujue. Baada ya kutengeneza barabara bora, wao wanakuja kuchimba barabara na kufanya iwe chini zaidi. Sawa? Na uwezo huo upo kwa sababu serikali inajinadi na kusanya kodi.
Adha ni kubwa, adha ni kubwa sana. Maji yanatunyanyasa na mwenyewe Mtanzania kama anavyoona hali halisi. Kwa kweli wajitahidi watutengenezee barabara.
Usalama ni mdogo sana kwa kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe simuona pikipiki tu yenyewe imeingia hivi, sasa raia inakuwaje? Ndio kama hivyo, kuna watu wanavushwa na maguta pale na wengine wanabebwa na vile viboti. Yaani usalama ni mdogo kwa kweli, yani ingeangaliwa namna ya kufanya ili watu waweze kupata kuvuka kwenda ng'ambo kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wanaobuni bidhaa mbalimbali za kibiashara nchini wameiomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuweka mazingira rafiki ya upatikanaji wa malighafi na soko la bidhaa wanazotengeneza ili kurahisisha shughuli za uzalishaji na kuinua uchumi. Wakizungumza na Kurasa, vijana hao wamesema upatikanaji wa malighafi utawezesha kuzalisha bidhaa kwa wingi kulingana na mahitaji ya soko, huku wakitoa wito kwa Watanzania kupenda bidhaa zinazozalishwa hapa nchini.
Unaweza kuwa unataka kubuni kitu kizuri kikubwa sana, lakini inakulimit kuendelea kubuni sana kwa sababu ya kemikali zilizopatikana ni chache, kwa sababu viwanda sio vingi. Kwa hiyo inakuwa ngumu, kwa sababu ili uagize nje kemikali kidogo ni gharama, na wale manufacturer mpaka wakutengenezee mzigo wa kuletea inabidi labda uwe mjasiriamali mkubwa.
Sisi tunatengeneza, tunasema ni modern bags kama wanavyotengeneza wenzetu, lakini begi zinazotoka nje nyingi zinakuwa na gharama ya chini, na ukiangalia wao tayari wana zile materials sawa za kutosha, na materials tunanunua kutoka kwao, japo sisi tunazo, lakini hazipo kwenye ile quality. Mfano hizi ngozi za wanyama hazijachakatwa katika ile hali ambayo ni rafiki kabisa, kwamba mtu akiona bidhaa ataipenda.
Sisi product yetu ni product ya prepaid meters. Tukisema tukienda tukiitangaza popote pale Tanzania, tukasema hii ni product ya kizawa, ni product ya hapa hapa Tanzania, inawapa faraja Watanzania wenzetu, na vile vile inatupa faraja sisi wenyewe, na inawapa moyo hata vijana wengine kuonyesha kwa kumbe hata sisi Watanzania sisi wenyewe tunaweza tukafanya hiki kitu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.